Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea na uboreshaji wa vituo vya afya 208 nchi nzima ili kuboresha utoaji wa huduma za afya kwa wagonjwa karibu na wanapoishi. Katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe, serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 1, yaani mwezi Septemba 2017 ilipeleka shilingi milioni 500 kwenye kituo cha afya cha Ikuti kwa ajili ya kujenga jengo la wagonjwa wa nje OPD, chumba cha upasuaji, wodi ya watoto, wodi ya kina mama wajawazito, jengo la kuhifadhia maiti, jengo la kufulia la kisasa, mtambo wa oksijeni na kukarabati miundombinu ili kuhakikisha huduma za upasuaji wa dharura kwa mama wajawazito na huduma nyingine zinapatikana katika kata ya Ikuti baada ya kufuata huduma hizo kwenye hospitali ya wilaya ambayo iko mbali. Aidha, mwezi Aprili 2018 serikali imepeleka shilingi milioni 500 kwenye kituo cha afya cha Masukulu ili kujenga na kukarabati miundombinu itakayoboresha huduma kama ilivyo kwa kituo cha afya cha Ikuti. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2018/19 kituo cha afya cha Mpuguso kimetengewa shilingi milioni 100 kutoka kwenye mapato ya ndani ya halmashauri kwa ajili ya kumalizia jengo la wagonjwa wa nje OPD. Sambamba na kuitaka halmashauri itenge fedha za mapato ya ndani ili kuendeleza ujenzi kwenye kituo cha afya cha Mpuguso na kuanza ujenzi kwenye kituo cha afya cha Isongole, napenda kutoa ahadi kwamba serikali itavipa vituo hivyo kipaumbele cha juu ili ikiwezekana vikamilike mwakani.
Asante Mheshimiwa Dr. Ackson. Tulia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa fursa pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Naomba kuuliza swali la nyongeza moja. Mheshimiwa Naibu Waziri, hili jimbo la Rungwe ni kubwa sana. Sasa hiyo ahadi uliyoitoa hapo kuhusu kituo cha Mpuguso na cha Isongole, wadau wameendelea kuchangia ndio, lakini sijasikia namna ambavyo serikali imejipanga, kwa sababu umesema milioni 100 ambazo zitatoka katika mapato ya ndani. Hayo yamekuwepo kila wakati. Asante sana.
Ndio. Mheshimiwa, majibu tena kwa ukamilifu tu Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Tulia Ackson, mbunge wa kuteuliwa, kama ifuatavyo. Ni kweli katika jibu la msingi nimeeleza kwamba halmashauri ya wilaya imetenga shilingi milioni 100 kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa OPD katika kituo cha afya cha Mpuguso ambacho wameanza wenyewe kujenga kwa kushirikiana na wananchi, na nimetoa ahadi kwamba serikali katika mwaka 2018/19 itahakikisha kwamba vituo hivi viwili cha Mpuguso na Isongole vinakamilishwa kwa utaratibu ule ule ambao tumeutekeleza mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo kwa Rungwe tutakuwa na vituo viwili hivyo kwa kuanzia. Ninaomba sana Mheshimiwa Mbunge tuwe na mawasiliano ya karibu inapofika mwezi wa 8, mwezi wa 9, ili kusudi tuhakikishe kwamba vituo hivi viwili vinapatiwa fedha za ujenzi ili viweze kukamilika 2018/19. Lakini hapo hapo tutaendelea kuwasiliana ili kuhakikisha kwamba kwa sababu jimbo la Rungwe ni kubwa sana, basi tuendelee kuwa na mawasiliano ya karibu ili kusudi tuangalie na maeneo mengine.